Mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekizungumza huyu hapa, si mwingine bali ni Rayvanny. Rayvanny bwana amemzungumzia Harmonize huko katika mitandao ya kijamii kwenye media, moja kati ya interview ambazo amezifanya redioni, na amezungumza vitu vingi sana ambavyo nadhani kuna baadhi ya watu walikuwa hawavifahamu kuhusiana na yeye pamoja na Harmonize. Kwanza kabisa Rayvanny bwana amezungumza kwamba yeye na Harmonize bwana, ugomvi huu ambao tumekuwa tukiuona huko mitandaoni sio kwamba ni kitu ambacho kimeanza jana au juzi, hapana. Ni kwamba hii ugomvi kati yao hawa wawili bwana umeanzaga, ulikuwepo tokea huko zamani. Yani hawa watu bwana wameshawahi kugombanaga huko way back before, walikuwa wanagombana tokea kipindi wakiwa wako WCB. Umeona bwana, hicho ndo kitu ambacho watu labda walikuwa hawajui, ni kwamba walikuwa wanagombanaga tokea wakiwa WCB. Kwa hiyo kugombana kwa Harmonize na Rayvanny huko mitandaoni kwa sasa hivi, kwa vile kila mtu yuko katika lebo yake, hapana, sio kwamba ni kitu ambacho labda ni extra sana au special, hapana, kilishawahi ku happen before, yani ni kawaida yao. Kwa hiyo yeye Rayvanny wala hajashangazwa na hilo na watu wanatakiwa wafahamu hivyo. Lakini pia vile vile ukiachana na hilo bwana, pia Rayvanny bwana amezungumza pia kuhusiana na issue ya moja kati ya vitu ambavyo vilimkera sana kutoka kwa Harmonize ni kile kitendo cha yeye kwenda kumkandamiza au kuposti katika mitandao ya kijamii kwamba yeye ana date na mwanafunzi kipindi kile ile sakata la Harmonize alivyokuwa anamtaka Paula, alafu Paula alikuwa na date na Rayvanny. Ile ngori bwana ni kwamba Rayvanny ameiexplain kwamba kile kitendo cha Harmonize kuposti katika mitandao ya kijamii kudai kwamba serikali ione na ifanyie imchukulie hatua za kisheria Rayvanny afungwe kwa kutembea na mwanafunzi, hicho ndo kitu ambacho hapa Rayvanny anadai kwamba kile ni moja kati ya vitu ambavyo vilimkera kweli kweli. Unaona bwana lakini pia vile vile page tofauti tofauti zimeripoti pia kuhusiana na hilo. Kitu kingine ambacho Rayvanny amekizungumza ambacho kidogo tunaweza kukisema ni kuhusiana na kwamba yeye bwana amedai kwamba ilitoka listi ya Forbes magazine, na katika ile listi ya wasanii ambao wenye hela zaidi hapa Tanzania, Rayvanny ametupwa kwenye namba ya 8 huko mwisho mwisho katika wale top 10 list, lakini yeye mwenyewe anadai kwamba yeye ana hela tofauti, yani ana hela zaidi ya zile ambazo Forbes wamemkadiria, akidai kwamba pale utajiri ambao wameutoa pale wa dola 600,000 za Kimarekani kwamba ndio utajiri wa Rayvanny. Yeye amekataa, amedai kwamba yeye ni bilionea, yani ile ni kile walichoandika pale Forbes ni kiasi kidogo sana cha fedha. Naona bwana. Kwa hiyo Mnyakyusa Rayvanny bwana ameshindilia hivyo kwamba yeye ana pesa zaidi ya zile ambazo Forbes wamezizungumza au wamezimention.
Confirm. Sababu Forbes wao wamesema, lakini huo sio chui.
Unaona? Anasema kwamba so Forbes ndo amesema hivyo, lakini Chui yani yeye mwenyewe Rayvanny ule sio utajiri wake wa 600,000 na zaidi ya kile kiasi ambacho wao wamekitaja pale. Okay, lakini pia vile vile ni kwamba amezungumzia hiyo issue ya beef lake na Harmonize pia.
Mimi na Amo hata kama hajatoka Wasafi oga tuongeaje. Bana, vitu vingi vilikuwa vinatokea. Unajua mnapokuwa watoto wa nyumba moja.
Yaani kama mtoto wa kwanza na wa pili.
Kuna vitu vingi vilikuwa vinatokea vile. Unajua vile ndo mnakuwa na nini. Kuna muda unaweza kuona huyu kafanya hiki, yule kafanya hiki, unanielewa sijui.
Kwenye kazi au kwenye
Kwenye kazi ndio. Kwa kambi anatokea vitu vingi sana ambavyo siwezi kugo deep sana kuviongelea. Ila point kubwa ambayo ilifika point ambayo mimi na yeye tulipishana. Nafikiri kwenye haya mambo haya ni ya muziki. By the time anatoka alikuwa ananipigia mimi sana simu, tunaongea na nini na nini. Sasa baadaye sitaki kuongea sana vitu sasa nimeshaviongea sana. Tukajaga tukapishana. Sasa mimi kuna sehemu nilifanya interview lakini tukawa naongea kaona kama mimi namwataki yeye. Kwa akaniona kama mimi ni enemy pia. Unaelewa sijui. Wakati mimi nilikuwa kwenye side yake. Kwa hiyo tumeenda ile chuki inazidi kukua, unaelewa sijui.
Vita.
Yeah. Sasa ilipotokea mambo ya kesi kesi na nini, imagine mimi niko nyumbani naona mtu kapost picha yangu afu unaandika unanikandamiza kwamba unashinikiza serikali waangalie na watu waone kwamba I did something wrong. Na bora ingekuwa ni kitu ambacho watu tu wakulaumu. Kuna mambo ya kesi pia. Sio mimi niende jela more than 30 years, mimi na mtoto na familia.
Paula huyo.
Sasa imagine you are my brother man. You can't do that. Huwezi ukatoka unaamka asubuhi uende polisi uhangaike unafanyaje? Vitu vyote niko nyuma nilikuwa nachukulia no. Hicho tu nikasema no. Sasa from From that up, hicho kitu kimetokea from that time nikasema huyu bwana huyu
Naweka mguu chini sasa.
sio mtu sahihi, ni adui yangu.
Anitakii mema. Adui huyu.
So tukaenda tukaenda tukaenda,
Yeah, so hicho
lakini mnakuwa unaelewa sijui. Yeah. Kanicheki bro, we don't have to fight, you know.
Kweli.
Yeah, tunakuwa sisi. Leo tupo, kesho hatupo.
Na umemsamehe?
Yeah.
Wamemaliza. Yaani mmemaliza?
Safi, safi, safi sana.
Eh.
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho Rayvanny amekielezea kwamba kitu ambacho yeye bifu zote ambazo zilikuwepo kati yake yeye na Harmonize huko before zilikuwa ni normal tu, alikuwa anachukulia poa, lakini tokea ile issue ya Harmonize kumkomalia Rayvanny afungwe, hapo ndipo akaanzisha uadui jumla, yani akaona kwamba okay, kumbe huyu ni adui yangu, anitakii mema bwana na vitu vingine kama hivyo. Lakini mpaka sasa hivi anadai kwamba amesha sort na kila kitu kiko sawa, hakuna tena ugomvi kati yao na mambo mengine yanaendelea kama kawaida, wakiwa kama vijana ambao ni wapambanaji katika game ya mziki huu hapa wa Bongo Flava hapa Tanzania. So kuna page tofauti tofauti zimeripoti kuhusiana na hili. Kwa mfano, kuna page hapa ameandika kwamba Rayvanny amesema kwamba muda mwingine yeye na Harmonize walikuwaga hawaongei hata Harmonize alipokuwa WCB, na baada ya Harmonize kutoka alikuwa anampigia sana simu Rayvanny, lakini kuna mambo yalitokea yakamuuzi Harmonize. Ni kwamba alimrekodi kama nakumbuka. Hii ndio sababu ambayo labda ulikuwa uelewi, ambapo hapa kitu ambacho Rayvanny anajaribu kukizungumzia hapa ni kwamba kuna kipindi kumbe wakati wanazungumza ni kati yake yeye na Harmonize, kumbe mwenzie Harmonize alikuwa anarekodi kila mazungumzo yao, akajaga akasikilizisha waandishi wa habari pale airport. Ile issue kumbe Rayvanny ilimkera, umeona eh? Lakini baada ya hapo akasema kwamba Rayvanny amesema kwamba wakati aliamua kuna wakati anasema kwamba kuna wakati aliamua zaidi ni kipindi Harmonize alikerwa zaidi, ni kipindi ambapo Harmonize alikuwa mstari wa mbele kumsharadia Rayvanny afungwe, kipindi ambacho ilijulikana kwamba ana mahusiano na Paula, ila kwa sasa wako sawa na wamemaliza tofauti zao. Unaona bwana, so hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. Lakini pia kuna page nyingine hapa amesema kwamba Harmonize anadai kwamba wameamaliza na Rayvanny anadai kwamba wameamaliza na Harmonize. Kwa mtu mwingine anasema bwana, mwambieni Baba Levo watu wameishamaliza tofauti zao, hakuna tena ugomvi wala bifu kati ya Rayvanny na Harmonize. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hizi movement ambazo zinajionyesha sasa hivi, inaonyesha kwamba kuna uwezekano kweli kabisa tena wa hali ya juu kwamba Rayvanny pamoja na Harmonize kweli wakaja kufanya kolabo, na hata tunaona sasa hivi Rayvanny inasemekana kwamba kweli inawezekana akawa amejitoa kweli katika lebo ya WCB, kwa sababu tunaona anafanya interview Clouds, tunaona anamzungumzia vizuri Harmonize, so maybe inawezekana kweli huyu Rayvanny akawa kweli hayupo katika lebo ya WCB. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.